Hamjaambiwa mkitoka hapa mkishajua mmepewa rungu tena mkajitwishe wagombea. Muda bado, tuacheni waliopo wafanye kazi. Muda ukifika, kama demokrasia ya chama chetu inavyotuelekeza, basi tutaingia kwenye kinyang'anyiro, wagombea waliokuwepo katika maeneo yao wanaohudumu na wengine watakaojitokeza, tutawaona, tutawasikiliza, tutafanya maamuzi. Na katika maamuzi yetu tukumbuke kufanya maamuzi ili tuweze kwenda kuwapata viongozi bora na sio bora kiongozi. Na mkitaka kujua kiongozi bora ni nani, na waomba mkitoka hapa sasa hivi nyote mukaangalie mfano wa Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Mwinyi, alafu mtaweza kuwapima viongozi wenu, mtaweza kuwapima na hao ambao wanataka uongozi.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kusini kwa makusudi kabisa kimeamua kufanya semina maalum kwa wenyeviti wa mashina ili waweze kujua wajibu wao na kupata idadi halisi ya nyumba zinazomilikiwa na kila balozi wa shina na idadi kamili ya wananchi. Aidha, kubainisha wazalendo na wahamiaji. CCM oye! Mabalozi oye! Kuhakikisha kuwa viongozi wa mashina wanakidhi vigezo vya utekelezaji wa majukumu yao kwa mujibu wa mwongozo wa katiba ya CCM na kuwapa mafunzo ya kiitikadi na uwajibikaji.
Amini mafunzo yale yote waliopata hapa wanaenda kuyafanyia kazi kama walivyoelekezwa. Kwa sura hizi mnazoziona, kwa nguvu ile iliyopokea, lakini kwa sauti zile zilizoitikia CCM oye wakati katibu anashindanisha, nguvu tunayo, uwezo tunao, ari ipo, mmeiona. Kwa hiyo jamani, twendeni tukiwa wamoja, twendeni tukafanye kazi, na sisi viongozi wenu tuko nyuma yenu. Chochote kama kuna changamoto, makatibu wako hapa. Mimi sitaki sijui nije kusikia si pahala fulani wanachama hawajaandikishwa vizuri, kitambo kulikuwa kuna changamoto, sijui hakuna chakula, sijui usafiri, mafuta hamna. Hayo mara hii hatutaki, hatutaki kabisa. Tunataka kazi yenu iwe nyepesi kabisa. Saa 6 mchana tuwe sote Kusini tushamaliza kazi.
CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.